Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Enoki Adam mwenye umri wa miaka 28, dereva na mkazi wa Makambako mkoani Njombe, pamoja na Elias Mgina mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni utingo mkazi wa Makambako mkoa wa Njombe, wamekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara wakiwa wanasafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi kiasi cha bunda 40 zenye uzito wa kilogramu 20 kwa kutumia gari aina ya Scania. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP Limited Muhongole amesema tukio hilo limetokea tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2022 huko katika maeneo ya kijiji cha Haraa katika barabara kuu ya Babati Kondoa, kata ya Bonga, tarafa ya Gorowa, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Na gari hilo limekamatwa likiwa linasafiri kutoka Arusha kuelekea wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Kamanda Muhongole amesema mbinu waliotumia watu wa kusafirisha dawa hizo za kulevya waliweka mirungi hiyo katika spare tire ili kuficha jeshi la polisi pamoja na raia wengine wasiweze kugundua mbinu hiyo. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Ndugu waandishi wa habari, hili ndiyo gari lenye namba za usajili T 774 DSX cabin na trailer T 692 DSW ambalo lilikamatwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira saa 11 jioni likisafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda 40 sawasawa na kilogramu 20. Mirungi hiyo ndio hii hapa ambayo wafanyabiashara wamekuwa wakisafirisha kwa kutumia njia mbalimbali ili wasikamatwe, lakini kwa kupitia wasiri wa jeshi la polisi, kwa kupitia wananchi wenyewe, tuliweza kubaini tarehe hiyo kwamba gari hili mbali na kubeba bidhaa nyingine limebeba pia mirungi, lakini mirungi hii imefichwa kwenye spare tire. Wametoa limu ya ndani. Kwa hiyo baada ya kuweka hii limu wakawa wameweka hii mirungi kwa ndani ya gari, halina tube huku ndani. Kwa hiyo huku ndani kuko na uwazi kwa sababu hii limu haifiki mpaka ndani. Kwa hiyo wakawa wameipanga mirungi 40 ambayo ni sawa na kilogramu 20. Gari hili lilikuwa linatokea Arusha kuelekea Kondoa baada ya kuwa limemaliza kazi zake. Tulichobaini kwao ni kwamba kuna uelewa fulani wa sheria, na ndio maana njia wanazotumia pia kusafirisha ni za kificho sana. Kwa hiyo lazima intelijensia na wasiri mbalimbali tuwa plan kwenye maeneo hayo. Kuna uelewa fulani wa sheria, ndio maana wanafanya mambo hayo, lakini tunasema hawana nafasi mirungi kwa sasa hivi kupita mkoa wa Manyara kuendelea na safari kwenda labda Dar es Salaam, kwenda mikoa mingine kama Dodoma, Kondoa. Sasa hawatakuwa na nafasi kwa sababu namna tulivyojipanga kuzuia haya madawa ni tumeweka mbinu mbalimbali za kuwakamata. Kwanza, madawa yakishakamatwa yanapelekwa kwa mkemia Arusha, yanathibitishwa na mkemia kwamba hii ni mirungi na sio majani tu, na baadaye watuhumiwa wanafikishwa mahakamani, wanajibu kesi yao kama kawaida. Lakini vile vile haya magari sio kwamba yanafanya biashara hii, hapana, yanafanya kazi zingine. Sasa madereva kwa utukutu wao wanaamua kuanza kusafirisha vitu haramu, lakini sio lengo la matajiri wao kutaka wasafirishe madawa kama. Kwa sababu ukiangalia gari ni za thamani kubwa sana, lakini zinakuwa zimekamatwa na mirungi kama hivi bunda 40, kilogramu 20, gari tunasizi na watuhumiwa wanafikishwa mahakamani kama kawaida. Kwa hiyo upelelezi unaendelea. Baada ya kuwa umeisha, mkemia amethibitisha kwamba ni madawa ya kulevya, basi wanapelekwa mahakamani.